Sababu ya wema wako. Wewe ni Mungu unayetupenda. Ulituumba kwa mfano na kwa sura yako, hata tulipopotea ukamtuma mwana wa pekee ili kila amwamini asipotee, bali akapate kuweza kuwa na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na Kristo Yesu uliyemtuma. Baba, tuko hapa kwa sababu tumekujua wewe, na mfalme wa amani na kusihi neno hili ambalo unakwenda kusema nasi mchana wa leo likafanyike kuwa baraka, ukombozi na msaada katika maisha ya kila mmoja aliyeonewa, aliyekandamizwa, aliyefungwa na mapepo na wachawi na majini. Baba, asante kwa sababu atakapojua kwamba kuna wakati ambapo akikuangalia wewe unaweza kuwatendea kazi wanadamu, Baba atakuachia na utamtendea kazi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Vizuri. Somo letu la leo lina kichwa kinasema Bwana atakutendea kazi. Sema Bwana atakutendea kazi.
Bwana atakutendea kazi.
Sema tena Bwana atakutendea kazi.
Bwana atakutendea kazi.
The Lord will work for you. Bwana atakutendea kazi. He will work for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa kwanza mpaka 23. Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka 23. Biblia inasema, basi ikatokea siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Walakini hakumwarifu babaye, yaani Sauli mfalme. Naye Sauli alikuwa akikaa katika upande wa mwisho wa Giba chini ya mkomamanga ulioko kwenye uga. Na hao watu waliokuwa pamoja naye walipata watu 600 waliokuwa wamekaa pamoja na mfalme Sauli walikuwa watu 600. Na Ahiya mwana wa Ahitubu nduguye Ikabodi mwana wa Finehasi mwana wa Eli kuhani wa Bwana katika Shilo, mwenye kuvaa naivera. Tena hao watu hawakujua ya kwamba Yonathani ameondoka. Na katikati ya mianya ambayo Yonathani alitaka kupitia ili kufikiria hiyo ngome, Wafilisti walikuwa na genge la jabali upande huo na genge la jabali upande huo. Jina la moja liliitwa Bosesi na jina la lile genge la pili liliitwa Sene. Hilo genge moja limesimama upande wa kaskazini mbele ya Mikmashi, na hilo la pili upande wa kusini mbele ya Geba. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hawa wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi. Sema yamkini Bwana atatutendea kazi. Kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa silaha, kwamba ni kwa wingi, au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akajibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako.
Ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako. Ndipo Yonathani akasema, tazama, sisi tutawavukia watu hao na kujidhihirisha kwao, nao wakituambia hivi, njooni hata njooni, wakiambia njooni hata sisi tuwafikirie, ndipo tusimame pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimama pale pale. Biblia inaendelea kusema mahali petu, tusimama pale pale mahali petu, tusiwaendee. Lakini wakisema hivi, haya, ninyi tupandieni sisi, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ishara, ndiyo ishara kwetu. Basi hao wote wawili wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti, na wale Wafilisti wakasema, kumbe wale Waebrania wanatoka katika mashimo walimojificha hao watu wa ngomeni. Wakamjibu Yonathani na mchukua silaha zake wakisema, haya, ninyi pandeni juu hapa tulipo, na sisi tutawaonyesha jambo. Yonathani akamwambia yule aliyemchukulia silaha, haya, panda nyuma yangu, kwa kuwa Bwana amewatia mikutano hawa mikononi mwa Israeli. Basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu, yake, na mchukua silaha zake nyuma yake, na hao watu wakaanguka mbele ya Yonathani, yani wakapigwa wakauawa. Na huyo mchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Na uwaji huo wa kwanza waliofanya Yonathani na mchukua silaha wake ulipata kama watu 20 katika nafasi kama ya nusu ya kiwanja kiwezacho kulimwa katika siku moja, katika siku nzima. Kukawa na matetemeko katika nchi, katika marago, yani kwenye kambi ile pakawa na matetemeko yale, na katika mashamba ya katikati ya watu wale, watu wa ngomeni na watekaji wa nyara wakatetemeka nao, hata na nchi ikatetemeka pia. Basi kulikuwako na tetemeko kubwa mno, nao wale walinzi wa Sauli huko Gibea ya Benyamini wakaangalia, na tazama, mkutano ule ulikuwa ukitoweka, na watu walikuwa wakienda huko na huko. Ndipo Sauli akawaambia watu waliokuwa pamoja naye, haya, hesabuni sasa mkaone ni nani aliyeondoka kwetu. Nao walipokwisha kuhesabu, tazama, Yonathani na yeye aliyemchukulia silaha zake hawakuwepo. Basi Sauli akamwambia Ahiya, lilete hapa sanduku la Mungu, kwa maana hilo sanduku la Mungu wakati huo lilikuwa pamoja na wana wa Israeli. Ikawa Sauli alipokuwa katika kusema na kuhani, hayo matetemeko katika marago ya Wafilisti yakaendelea na Wa upanga wa kila mtu ulikuwa juu ya mwenziwe. Kukawa fujo tele, kukawa fujo tele kabisa. Basi na wale Waebrania waliokuwa pamoja na Wafilisti tangu zamani, wale walioenda pamoja nao mpaka malangoni toka nchi waliozunguka, watu hao nao wakageuka kuwa upande wa Waisraeli waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani na Yonathani, na vile vile watu wote wa Israeli walikuwa wamejificha katika nchi ya milima milima ya Efraimu. Waliposikia ya kwamba Wafilisti wanakimbia, hata hao nao wakawafuata kutoka mafichoni, wakaanza kuwakimbiza mbio vitani. Hivyo Bwana akawaokoa Israeli siku ile, na vita vikapita mbele karibu na Beth Aveni. Wakati huo mbele ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma mistari mingi kidogo ili kuweza kupata angalau picha fulani ndefu zaidi kuliko tukisoma tu mstari mmoja. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya kuwepo nyumbani mwa Bwana, na leo tutaweza kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo yataweza kuimarisha sana maisha yetu ya imani na kututoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine ya imani. Hali hapa tunamwona mtu mmoja anaitwa Yonathani. Yonathani alikuwa ni mtoto wa mfalme Sauli, na Sauli alikuwa ndiye mfalme wa kwanza kabisa katika Israeli baada ya Mungu. Mungu alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, yeye ndiye alikuwa mfalme wao, alikuwa akitoka kwenda vitani kwa ajili yao akiwapigania. Lakini hatimaye Israeli waliweza kumwambia Samueli nabii kwamba wamechoka kuongozwa na Mungu, kwa nini tu Mungu? Wao nao wanataka waweze kuwa na mfalme atakayetoka kwa ajili yao, mfalme mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Samueli akashindana nao sana, akamlilia Bwana sana usiku ule, akamwambia amefanya makosa makubwa. Lakini Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli kwamba wasikilize hao watu wanachotaka, hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi. Kwa hiyo wewe wasikilize tu, wala usikatae. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka 22. Biblia inasema ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Sauli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme, yani tupe mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Sema mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo lilikuwa baya machoni pa Samueli waliposema tupe mfalme atuamue.
Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hao katika kila neno wanalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi. Sema kukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao, kwa kadiri ya matendo yao walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini waonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii: atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake. Hao watapiga mbio mbele ya magari yake, naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya elfu na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kujifanyia zana zake na kumfanyia zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatoa kuwa wafanyaji wa marhamu na wapishi na waokaji. Atatoa makonde yenu, yani mashamba yenu, makonde yenu, mashamba yale ya kwenye mbuga mbuga watu wanalima mpunga, makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na wa mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atawatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi yake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Bwana asiwajibu siku ile. Walakini, sema walakini, sema tena walakini. Hao watu wakakataa. Sema usitutishe. Wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema sivyo, sivyo hivyo, wewe unatudanganya tu, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigania na kutupigania vita vyetu. Samueli akakasirika, akayakasirikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao, ukawafanyie mfalme. Kisha Samueli akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yonathani, tumefikia kusoma andiko hapa tukitokea kwa Yonathani, tukitaka kujua Yonathani ni nani. Yonathani alikuwa ni mtoto wa kwanza wa kiume wa mfalme Sauli, ambaye katika hali ya kawaida kulingana na ufalme yeye ndiye angerithi ufalme wa baba yake. Baada ya Sauli kufa, yeye ndiye angekuwa mfalme. Lakini Yonathani alikuwa ni rafiki yake na Daudi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimtuma aende kwa Eli, kwa Yese, akamwambia nenda huko, nimejipatia mtu mmoja aliyeupendeza moyo wangu, kamtie mafuta, ndiye atakayekuwa mfalme atakayeongoza Israeli. Kwa hiyo Sauli tangu wakati ule Daudi alipomuua mfalme Goliath, yule shujaa wa Filisti, na wakina mama wakaimba na kucheza wakisema Sauli ameua 1000, lakini Daudi ameua 10,000. Tangu siku ile Sauli pamoja na uasi wake akajua bila shaka Mungu ameamua kumpa kijana ule ufalme. Kwa hiyo akaanza namna yote kujaribu kumfix ili kumuua, ili mtoto wake Jonathan arithi. Sasa hali mbaya zaidi, Daudi na Jonathan walikuwa marafiki wa damu, kwamba rafiki alikuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi hiki kilipofika, wana wa Israeli wakasema tumechoka kuongozwa na Mungu, tunataka na sisi tuwe na mfalme tunayemwona kwa macho, atakayetoka akatutangulia tukimuona kwamba ndio huyu. Tukaenda akapigana vita vyetu, akapanga, akatupigania, na sisi tufanane na mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanane na nini? Na mataifa mengine. Watu wengi sana wameweza kumwacha Mungu, wameweza kutengwa mbali na uwepo wa Mungu kwa sababu hii ambayo imewakabili wanadamu kizazi na kizazi, tabia ya kutaka kufanana na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanana na watu wengine. Mtu wa Mungu, usitafute kufanana na mtu mwingine, tafuta kufanana na Yesu basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu unamwona unatamani mali zake, lakini hujui alizipata wapi, pengine aliua watu, wewe unataka kufanana naye. Wewe umeokoka. Kuna watu ambao wameua maalbino ili wapate mali. Kuna mama mmoja alimwendea mchungaji wetu Ngonyo, alikuwa na mume wake maeneo ya Sengerema miaka ya nyuma sana, na katika kudanganywa danganywa akaenda kwa waganga, kaambiwa bwana nani, tuletee kiungo fulani cha albino, na wakafanya hivyo kweli, wakatuma watu wakaenda kukamata albino wakamuua, wakapeleka kile kiungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule baba hakuendelea kuishi sana, akafa. Walikuwa na vitu vingi sana pale Sengerema. Hatimaye yule mama akahamia Sengerema, akahamia Dar es Salaam, lakini alimwendea wakati anakutana na yule mchungaji miaka ile, anasema mchungaji, na niombee, yaani nasikia kama tunataka kufa kufa wakati wote, sina amani, sina amani hata kidogo. Yaani kila usiku nikifunga macho namna hii, kwa sababu inaonekana yule aliuawa wakiwa na wenyewe karibu waliona aliyofanya. Kila nikifunga macho namna hii ninamuona yule kijana anahangaika, yaani sina amani, usingizi hauji, yani sijui ni bora tu nife. Unaona? Sasa ukiona mwenzako amejaza duka, wewe unatamani kuwa kama yeye, unatamani roho mbaya ya uuaji ambao wewe huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutaka kufanana na fulani kumewafanya watu wengi sana waweze kutengwa na upendo wa Mungu. Adamu na Eva.